Wako haumfikishi kileleni. Sasa leo nataka nikupe tipu hii kwa sababu imekuwa hii ni changamoto kubwa sana. Ukiongelea tendo la ndoa limegawanyika katika sanaa kubwa tatu. Kwanza kuna sanaa ya kisaikolojia, kuna sanaa ya tendo, lakini pia kuna sayansi ya tendo. Sasa tukianza na saikolojia ya tendo ni kwamba wewe binafsi umejiandaaje kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako binafsi amejiandaaje kushiriki tendo la ndoa. Ana wasiwasi, ana msongo wa mawazo, mambo yake ya kifamilia yamekaaje, eneo ambalo mliplani kufanya tendo la ndoa limekaaje, mikakati mliokuwa mmewekeana kwa ajili ya kushiriki tendo la ndoa imekaaje. Hizo ni sababu ambazo zinaweza kumsababisha mtu akashindwa kushiriki tendo la ndoa vizuri. Tukirudi katika sababu ya sanaa ya tendo, ni pale ambapo nyie binafsi wawili mmejiandaaje kushiriki tendo la ndoa, kimavazi, kimuonekano, mazingira yenu.